Mbunge wenu hapa Mheshimiwa Oundo, hakuna slum ilikuwa huko Funyula yenye alikuwa anaenda kumaliza. So nataka kuuliza William Ruto, hiyo nyumba umejenga Funyula, tuambie ni slum gani ulikuwa unafunga? Kama seneta wa Nairobi, William Ruto alipoingia pale alikuta slum kadhaa Nairobi. Alikuta slum Kibera, alikuta slum kule Mathare, alikuta slum kule Embakasi South. Akitaka kutuambia amefaulu na mambo ya nyumba, atuambie ni gani amefunga kwa sababu ya zile nyumba ambazo amejenga. Bado ziko ama zimefungwa? This problem is an income problem, it is not a housing problem. Jambo la pili na la mwisho, mimi namwambia William Ruto alitembea Kenya mzima akatuambia akituongezea ushuru ya SHA, mambo ya kufanya harambee za kuchanga ati ulipie mtu wako hospitali itakuwa imeisha. Therefore, Mr. President, the measure of the success of SHA cannot be how many people have registered for SHA. The measure of the success of SHA is have harambees stopped. Harambee zimesimama nyinyi? Harambee zinaendelea ama zimesimama? Kwa hivyo Mr. President, tunakuambia SHA is not supposed to be a registration bureau. Kama ni kuandikisha watu, hata IEBC inaandikishanga watu, si ndio? Tuko na huduma ya kuandikisha watu hata pale Huduma Center. SHA sio kuandikisha watu. We want you to tell us vile ulituahidi kwamba hakutakuwa na harambee, utasimamisha. Sasa kwa sababu mambo imekuwa ngumu kwa Ruto, anaita watu kwa vikundi moja moja. Alianza na machifu, ameita Walikuru, jana ameita masoja. Sasa nataka nimfikishie ujumbe kutoka Busia. Hata nyinyi mmengoja, si ndio? Hata nyinyi mnangoja barua, si ndio? Na sijui kwa nini hao watu wanaenda State House wamesahau ile fomu ya Ol Kalou. Akikupea pesa, usitoke na pesa peke yake. Ongeza mtungi ya gas, usitoke hapo bila mtungi ya gas. Akitoa pesa akuongezee pia na mattress, vile alipea watu wa Ol Kalou, si ndio? Akikupea pesa na mattress na mtungi ya gas, akuongezee transformer yako ya stima uende nayo nyumbani, vile walifanya watu ya Ol Kalou, si ndio? Lakini matokeo ni gani? Matokeo ni ile ile, si ndio? Wacha nione wale wanasema one time, one time, one time.
Kata wa mzungu mwana mukatimo wikhale nende Chris Wafula mwana Webuye International combination safi.
Sasa Bumala oye! Mheshimiwa, nataka nimalize kwa kusema huyu jamaa alipewa nafasi ya kuongoza taifa, haikufika hata miaka 2. 2024 nchi ilikuwa inachomeka, vijana wa Gen Z walikuja mpaka bunge. Sasa amebakisha mwaka moja, anatuambia ati yeye ndiye atatuandikia mipango ya 2060. Wewe tulikupea miaka 4 imekushinda, alafu unatuambia wewe ndio utatuandikia 2060. Na mimi mnanijua, naheshimu hawa kina Profesa Nyong'o na marafiki wake wote ambao wameandika hiyo kitu. Lakini Profesa Nyong'o, ungekuwa tu mpole, miezi 12 hii ikiisha, utakuta Linda Mwananchi pale State House, utuletee hiyo plan. Kwa sababu mnajua kwa nini hiyo ya Nyong'o kuandika kitu ya 2060 na kupatia William Ruto ni kama kuku na vifaranga kukaa chini waandike plan vile wanataka kuishi, alafu wanapelekea mwewe. Inawezekana kweli? Mwewe kazi yake ni nini? Si ni kukula tu kuku. Kwa hivyo Mheshimiwa Nyong'o na wenzako, hiyo plan ungengoja serikali ya Linda Mwananchi ndio ungekuja utupatie hiyo kazi tufanye. Asanteni sana, Mungu awabariki, tunataka kufika. Oh, ngoja.
Unakula pole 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 pole.
Nataka kuambia tutafanya kazi ambayo